Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo Wakenya wanasubiri ni kuona msafara wa William Samoei Ruto ukiingia kwenye sherehe za ODM ambazo zimeandaliwa huko Mombasa. Wanasherehekea miaka 20, sio mchezo bwana. Kubaki relevant na kuwa active kwa zaidi ya miaka 20. Vile vyama ambavyo vilianza na ODM leo hii havipo, na kama vipo basi havifanyi vizuri vile, sio? Na unajua chochote ambacho kinafanyika kwenye siasa, wenyewe huaga wana mipango zao na wanajua ni kwa sababu gani wanataka kufanya hivyo vitu. Sasa mimi kwanza kabisa nataka niseme hivi, natumai kama ODM na uongozi nzima, najua walikaa chini labda wakafikiria hii hapa sasa, inakuwaje tukimwalika Mr. President kwenye sherehe zetu hapa, kwa sababu kuna namna vitu haviko sawa and kuna wengine wanakataa, wengine wanakubali. But again, kwa upande wangu mimi, kama ningekuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wanaamua ni kina nani wanakuja au hawakuji, hii ndo ingekuwa niseme, hii ndo ingekuwa maoni yangu. Tungekaa chini na ningewauliza sasa, okay, sawa ndugu zanguni, tuko hapa tunapanga, there is nothing wrong, kila mtu anatoa maoni yake. Hivi tukimwalika Mr. President inaweza ikaleta madhara au tunaweza tukapata mazuri? Ndo swali la kwanza ambalo mimi ningeuliza, ni mazuri tunapata au mabaya tutapata? Kwa sababu tusije tukafanya kitu na mwisho siku bwana tukapigwa na kitu kizito kichwani, si ndio? Hapo hapo kwa upande wangu mimi ningewaambia kumwalika William Samoei Ruto sasa hivi kwenye chama au kwenye sherehe hizi za miaka 20 bwana, hatupati faida yoyote. In fact ingeharibu zaidi. Umenipata eh? Uwepo wa William Samoei Ruto peke yake. Sasa nataka unielewe hapa. Sisemi, unajua sasa ipo mara mbili hapa. Ruto kuwa kwenye sherehe hizi za ODM na watu wengine wengi ambao pia wana vyama vyao kuja kwenye sherehe hizi hapa. Na of course watu wengine atakuwepo pia na William Samoei Ruto, lakini akiwa yeye kama William peke yake, yani UDA tu, ODM, UDA, UDA, Ruto ndo amekuja. Watu wengine hawajakuja, trust me. Hiyo ni noma. Lakini kama wangekuwa wengi, yani tuseme kwa mfano Kalonzo amekuja, Uhuru amekuja, yule mtoto wa Moi amekuja, Natembeya wamekuja, kina Gachagua. Hiyo sasa tungesema bwana, chama cha ODM kuna namna pia inatambulika, imekuwa ikifanya vitu vizuri, na ndio maana hawa watu wote wamesema bwana, tuiheshimu chama. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hii chama bwana tumejifunza kutoka kwao. Sasa acha sisi tuende tufanye nini, na sisi pia tutoe hotuba, yani na sisi pia tuongee, at least kuna moja mbili tatu ambao tunajua kuhusu chama. Lakini sasa of course hiyo haiwezekani ya hawa watu wengine kuja, kwa sababu nao itaonekana kama kuipigia tena debe ODM na mambo kama hayo, kuiweka iwe strong, and unaelewa namna siasa ilivyo Kenya, kuna vitu vingine ambavyo haviwezi vikafanyika. Asa mimi kwenye hii video kitu ambacho nataka kudiscuss ni hapo ambapo mimi nimekwambia kwamba uwepo wa William kama William, yani kama rais na kama kiongozi wa chama cha UDA, yani uwepo wake kwenye sherehe hizi ambazo zimeandaliwa Mombasa, sherehe za ODM at 20, ingeharibu zaidi na haitengenezi chochote, mtazamaji wangu, umenipata eh? Na hata kabla sijaendelea, nina taarifa hapa na taarifa hii hapa naomba iwafikie team Double Updates na watu wote ambao wanatamani kujiunga na sisi kwenye kitu ambacho waga tunafanya. Kwa ufupi tu, hapa Double Updates waga nina familia nzuri sana ambao each and every month huwa tunashirikiana, tunakuja pamoja, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani. Na sisi tukiingia mtaani waga tuna focus sana na watoto walemavu na watoto yatima, na this time round kuna watoto walemavu ambao tunawashughulikia, na video hii hapa inanyoosha maelezo zaidi. Kwa hiyo chukua muda wako, sekunde zako au dakika zako chache uione, alafu ndo tuzidi, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo nataka nikufahamishe kwenye hii video. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and And this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama Team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Yep.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity, as serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii.
Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lili?
Mm-hmm. Mm. Yeah, sure. Mm. Mm. Very true. Very true. Very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri.
Mm-hmm.
Yeah, asanteni.
Very true. Very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Asanteni sana ndugu zangu ambao wameshajitolea, wamejinyima na wakatoa kitu. Na kwa ndugu zangu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, details ndio hizo hapo kwenye screen, but tunaifanya design mbili. Ikitokea kwamba wewe uko mbali sana inakuwa ni vigumu, unaweza ukatuma hela au pesa, but kwa wale ambao wako karibu or wako mbali but bado wanaweza wakatumana vitu, I think hiyo ndio inakuwa rahisi sana. Sio lazima unitumie pesa, inakuwa rahisi vipi? Ingia supermarket au wholesale au duka yoyote, nunua wewe, hata kama ni sabuni, sukari, mafuta ya kupika, diapers na hivi vitu ambavyo watoto wadogo wanaweza wakatumia, nunua then nitumie mimi au niambie nikuje nichukue kama ni sehemu karibu, then tutaweka pamoja, alafu next week on Wednesday ndo nitaka kurudi huko, tuwapelekee, tuweke pamoja tuwapelekee, na wao pia Christmas yao iwe Christmas fulani nzuri, sio? And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri, lakini pia niseme hakuna mtu ambaye analazimishwa jamani, yani ni kujitolea tu. And kama wewe utahisi labda inakuwa ni vigumu, there is no problem, hakuna urafiki ambao unaharibika hapa, tunaendelea tu, alafu mambo yanakuwa sawa. Ni wale tu ambao wanataka, wale ambao wanataka kujitolea itakuwa vizuri sana mtazamaji wangu. Now sasa nilikuahidi kwamba inabidi tu discuss kama uwepo wa Ruto ungekuwa wa maana kwa chama cha ODM na sherehe ambazo zimeandaliwa huko Mombasa, ODM at 20 years. And nikakwambia pia kuna wanaosupport na wale ambao wanakataa. And sasa unajua wanaosupport ni wale ambao kwa namna moja au nyingine kuna vitu wanapata kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto. And kuna wakati huyu mbunge ambaye anaitwa Sam Atandi ni mbunge wa Alego, siku hizi aliwekwa kwenye ile nafasi ya Ndindi Nyoro ile ya budget. And kuna kipindi yeye kama Atandi ashawahi kusema serikali inakuwa mbaya tu kama haupo, yani kama uko ndani huwa ni nzuri. Anyway, hebu tukumbushane kidogo kabla hatujaendelea.
Is that the government is only bad if you are not part of it. If you are outside, you don't have anybody who is representing your interest in that government, that government does not talk to you, that government is bad. But the moment that government has your people inside, the way Mbadi is inside and Raymond Omolo and my brother Opiyo Wandayi, the government cannot be bad. The government now is good. Now the government is good. That is the message. Eh? Because I watch marriage.
Umeona eh? Kwa hiyo wale ambao wana support ni rahisi, ni sio kitu cha kuendea shule ndo ujue mbona wana support. Hapana, yani asilimia kubwa ya watu ambao wana support kwa namna moja au nyingine kuna vitu wanapata. Mwanasiasa hafanyi tu kitu eti kwa sababu kinafanyika. Hafanyi, yani lazima anakuwaga na mipango yake. Sasa kuna wanaokataa. Sasa wanaokataa hawa sasa ndo wale wanafunzi wa baba ambao unajua pia sio kila mwanafunzi atapata maksi nyingi or atafanya alichokisema mwalimu. You understand? So usishangae kwani na kina Tandi na wao walikuwa wanasoma darasa gani? Si baba ndo nadhani alikuwa mwalimu. Hapana, hata sisi hapa bwana tuliendaga shule, lakini kuna vitu vingine ambavyo hatukukamata, lakini kuna ndugu zetu wengine ambao walikamata na wao siku hizi wako vizuri, hivyo vitu wanavijua. Umenipata? So kuna watu wengine kama akina Sifuna, akina Babu, hawa ni wanafunzi ambao walitoka na kitu na wakaamua bwana ndo kitu ambacho wataenda nacho mpaka siku zao za mwisho. Umenipata? And kwa upande wao wanajua chama kina nini, kimejengwa kwa misingi gani, huwa kinapigania nini, kimetoka wapi na mambo kama hayo. Na ndio maana unakuta inakuwa ni vigumu sana, inakuwa vigumu sana watu kama hawa kukubali chama kiwe kinavunjwa kwa hiyo style ambao wao wengine wanataka. Kina Gladys Wanga nimewasikiliza, kina Joho, akina nani, nimewasikiza wakiongea. Nimewasikia kabisa wakiongea kwamba oh, unajua hatuwezi tukaunga watu sio kina Gachagua mkono, oh, walitusi baba kabla hajakufa, sio alifanya nini. Trust me, yani leo hii tukianza tena hata kudiscuss mambo ya Ruto na Gachagua ati ni nani ODM inataka kusupport wote. Kama kweli basi tunaangalia vile vitu ambavyo walimfanyia baba vibaya, niamini hakuna mtu ambaye angepewa support hapa na ODM, kwa sababu kama ni Ruto, kwani Ruto hakuonaga baba akipigwa marisasi hapa? Hamkuona? Hamkuona? Kwanza Winnie jana akaongea point ya maana sana. Winnie ndo alikuwa na babake tena kwenye gari hilo hilo ambalo lilikuwa linapigwa risasi wakati tunafanya maandamano, kama mnakumbuka vizuri. Kwani Ruto si ndo alikuwa president? Kwani Ruto hajawahi kushambulia baba? You know, saying that oh, sisi hatuwezi tukasupport wa kabila. Huyu Ruto mwenyewe kaajiri watu wangapi wa nyumbani kwao kwenye serikali yake? Oh, sijui sisi hatuwezi tuka huyu hapa Ruto huyu hajawahi kumkosea Raila. Sasa kuna vitu vingine ambavyo nikiona watu wanaongea I'm like, bro, hawa kina Sifuna kina Babu hawapo hata focus kwa vile vitu ambavyo eti nani alikosea baba, lakini kuna vile vitu, kuna namna chama ilijengwa, yani chama ina damu fulani, yani na hiyo damu ndo kabisa hawa wanajaribu kuilinda bwana, isivujike. Umepata? Yani ndo tunasimamiaga maskini, ndo tunasimamiaga wanaohangaishwa, ndo tunasimamiaga sio kina nani. Chama kuna namna imetengenezwa. So kwa upande wao huwaga hawataki kabisa swala la mtu labda kuja kuichezea chama. Haya, sasa acha tuendelee. Ruto kuhudhuria mkutano au sherehe za ODM 20 Mombasa inaanzia hapa history. Do you know Ruto angekuwa mtu tu mzuri ambaye kachapa kazi vizuri, mambo yameenda vizuri since day one mpaka leo hii watu wanamuelewa, yaani hakungekuwa na shida yoyote, niamini mimi hapa. The reason why hata wale wanaokataa wanakataa ni kwa sababu huyu sio mtu wa kupewa support. Angalieni hiyo point. Tunampea support kwa sababu gani? Kafanyia nini wananchi? ODM inaamini nini? ODM, kitu ambacho ODM inaamini sio kitu ambacho Ruto anafanya. Sasa unakuta hapa vitu haviingiani hapa. Hakuna chemistry. ODM inaamini kitu lakini Ruto hafanyi. You know, watu wamesahau kulikuwa na MOU hapa. Points zikawa ngapi? 10. Compensation ya waliosifanywa nini wakati wa maandamano. Vitu vilikuwa vingi hapa, sitaki kuvitaja vyote bwana, tuna muda hapa. Hivi vitu ndugu yangu hakuna, yani hata ukiangalia vizuri hakuna hata moja ambayo imefanikishwa. Sema tu watu walipewa makazi hapa wakachanganyikiwa, wakaacha vile vitu muhimu, wakaanza hata kuleta historia, sijui Moi. Huwa sometimes namsikiza Mbadi nashangaa. Mbadi anaanza kuleta stories za Moi, sijui ali support sijui baba, sijui Odinga, Oginga, sijui Kenyatta alimgeukaga baba ya Raila. Hizo sio stories ambazo tunaangalia sasa hivi. ODM hapo hapo na wanasema hatuamini kwa watu kuuawa. Very simple. Hatuamini kwa watu kuhangaishwa. Serikali hii hapa hata watu wakikataa, at some point imehangaisha watu. That's the truth. Kuhangaisha hata watu hata sio issue tena, lakini kuja kubadilika na kufanya the right thing imeishinda kabisa hii serikali. Na uniambie ODM na hii serikali wanaingiliana wapi na wapi? Ruto not that anakataliwa kwa sababu ODM hawataki watu kuhudhuria sherehe hizi. So hivyo mi hapa si nimevaa chungwa hapa, sinaielewa chama kinatakaga nini na nini na kinapigania nini na kimesimamia nini. Ruto shida yake ni haja perform, hajafanya the right thing. That's the reason why haingiani hapa. Sasa jueni kabisa akihudhuria analetea watu shida, kwa sababu watu wakiona ODM wana support mtu ambaye hajadeliver, hajafanya the right thing, hapo ndo unakuta makasiriko yanaanza kwamba huyo mtu hapana, anaendaje huko ODM? Akishaenda huko ODM ni watu wanaanza kukasirika na ODM kwamba mmeruhusu vipi huyo jamaa kuingia hapa, mbona amekuja kuchafulia? Si kama mtu ananipata. Sasa hiyo point lazima ikae kwenye kichwa chako na ujue hapa sasa haitawezekana, kwa sababu ndugu zangu, huyu Ruto hajafanya vizuri, watu wanamchukia. Anapoingia huku kuna watu ambao wataanza kuona ODM, vipi, mbona kama mmechanganyikiwa, mbona kama tena msimamii vile vitu ambavyo tu... Point yangu imefika nyumbani. Kwa nini Ruto kuhudhuria ina mabaya na sio mazuri? Point ya kwanza, ODM ina kitu ambacho kinaitwa utambulisho. Sasa uwepo wa Ruto kwenye sherehe hizi unachanganya utambulisho wa ODM.
Wacha nikupe ni explain kidogo hapo. Unajua ODM imejijenga kama chama kinachopinga sera za Ruto. Umenielewa? Yaani kuna imejengwa kwenye hiyo misingi ya kukataa baadhi ya vitu ambavyo Ruto amekuwa akifanya. Kumkaribisha Ruto kwenye sherehe zao kunafanya chama kionekane hakijui msimamo wake. Umenielewa? Akijui msimamo wake ina maana gani hapo? Kuna vitu ODM inaamini, kuna namna ODM imetengenezwa. Kwa kama hivi vitu Ruto kuna sehemu kavivunja, hana tena space ODM, hawaingiani popote. Unachanganya utambulisho wa ODM. Kitu cha pili, Ruto ataonekana kama mlezi mpya wa ODM, nao but baba hayupo. Umeelewa? Ataonekana mlezi mpya, mlezi mpya, yani ndio kiongozi mpya. Achana akina Oburu. Akina Oburu wapo, lakini nyinyi mnajua sehemu akiingia President Ruto, na ndio hii tuna vita ya mwaka 2027 ndugu yangu, afu anaingia ODM. Obvious atataka kuipanga, obvious atataka wafanye anavyotaka yeye. Umeelewa? Sijui. Sasa katika kipindi cha mpito, yani bila baba sasa, bila Raila, uwepo wa Ruto unaweza ukapotosha taswira, akionekana kama ndiye mshauri au mzee wa chama, jambo ambalo linaipunguzia ODM mamlaka ya kujisimamia. Hawawezi tena kujisimamia ndugu yangu. Yule ni Ruto, ana kitu, ana vitu vyake ambavyo vinafaa kuendelea, na hivyo vitu ndo wananchi wanakataa. Sasa ODM inapomruhusu ndani kwenye sherehe hizi na kuonekana sasa ndo mshauri, ndo mtu ambaye anataka kusema vitu vya kufanyika, ndugu yangu, hapo ODM itakuwa imepoteza kabisa, haiwezi tena kujisimamia. Kindly subscribe kama ndo unakutana na hii video. Make sure una like the video, utakuwa umenisupport sana. Mwisho wa video kuna wale waga wana share, tukutane tukimaliza hii video. Kitu cha tatu ambacho nataka niseme hapa ni wafuasi wengi wa ODM watapata wasiwasi. Yaani Ruto tu kuwa pale na washachanganyikiwa, wako na wasiwasi. Do you know kuna wanachama wa zamani? Yani wanachama wa zamani wanaweza kuhisi kuwa Ruto anaingia ndani ya chama ili kuivuruga au kuidhoofisha huyu. Ana mipango gani huyu? Hii inaleta mashaka na mgawanyiko wa ndani ujue. Hiyo namba 1, watu washa, yani Ruto tu kuwa tu watu washa split. And najua mtu anaweza kusema, Double J, kwani unamchukia Ruto kiasi gani hiyo? Yaani wewe kumuona kwenye sherehe za ODM yani inakuudhi kiasi hicho? Iko hivi ndugu yangu. ODM bado Mwenyezi Mungu ameipambania pia kutokana na juhudi zake ambazo wamekuwa wakiweka. Lakini angalieni hata historia kidogo. Tangu Ruto anakuwa rais, alikuwa na vyama ngapi? Kulikuwa na UDA, kulikuwa na Ford, kulikuwa na ANC, kulikuwa na vyama vingi sana ndugu yangu. Mpaka dakika hizi hapa tunaongea, nipe chama hata moja ambacho kimekuwa active hapo UDA. Hiyo ni number 1. Number 2, nipe hata chama kimoja ambacho kimesimamisha candidate kwenye by election. Number 3, nipe hata chama kimoja ambacho kitaruhusiwa kusimamisha candidate 2027 bila mvurutano hapo kwenye chama. Ruto anataka nini? Yaani ukisimama wewe simama, unasimama na UDA, sio mambo mengine. Wewe simama tu na UDA, hakuna chama kingine hapa ambacho kina. Alafu mtu anataka kuniambia kwamba aruhusiwe tena aingie ODM. Ni kama ODM anakuja kuifanya iendelee mbele. Mweni makini sana. Watu wanataka kuwa makini sana. Ujue Ruto wakati anaingia yeye ndo anafaidika na sio ODM, anafaidika zaidi kuliko ODM. Na ndio maana Orengo jana anakuambiaje? Sisi ndo jamaa anatuhitaji, sisi hatumuhitaji, tunamuhitaji nini sasa? Nini tunataka? Yeye ndo anatuhitaji. Unaona sasa hivi Ruto mkarimu, mzalendo. ODM inapata nini hapo kwa ukarimu wake na uzalendo wake? ODM inapata nini? Yaani ni kama kumpa mpinzani nafasi ya kujitengenezea taswira nzuri kupitia jukwaa lako yani. Kwa sababu ODM inakuwa nzuri, Ruto akiingia naye ataonekana mzuri. Alafu hizi stories za sisi ndo tulianzisha. Hizo hata hazileti sasa hivi. Ina umuhimu gani hapo? Sometimes tunaongea ukweli pia. Waache ODM wafanye mambo yao, wasi split. Hii ndo hii split inaonekana tu. Akina Joho hata anashangaa wanafanya nini huko. Mimi nashangaa akina Joho wanafanya nini?
Obvious wao watasupport Ruto. Obvious watasupport Ruto kwa sababu wao wanakula, ndugu yangu, yani kuna namna vitu, kuna kitu kinaingia kwenye mfuko, watasupport tu, hakuna kitu kingine. Wewe unajua tu, ni juzi tu hapa tumetoka kupigana pigana hapa. Juzi hata historia ya kwanza baina ya ODM na Ruto bado ina maumivu fulani. Watu hawajahil bana. Najua kuna watu wana mbio mbio tu prrr, tuingie nini, lakini trust me, ndio tumetoka tu kwenye uchaguzi nyewe. Baba amehangaika sana kwa mikono ya Ruto. Mtu asikudanganye bwana. Tuongee tu ukweli. Baba amehangaika sana kwa mikono ya Ruto. Najua watu wengine hawatakagi kukubali. Amehangaika sana, yani mpaka anakufa. Familia inaweza ikajua, labda sisi hata tunaweza tukawa tunaongea na watu feel, but trust me, Ruto amemhangaisha sana Raila. Si kwa ubaya, lakini angalieni Uhuru, hamjasikia ile story ile ya Ruto na Uhuru, wakati Uhuru naye anasema bwana tumwachie. Ai, mimi naona bwana hii imezidi, tufanyeje sasa? Na Ruto was like, bwana nitakupiga makofi mzee, tumetafuta hii kitu tunamwachia kama nani? Sawa, I understand kisiasa sometimes mtu lazima upiganie nafasi yako. Yaani leo hii waga nakaaga hivi chini nashangaa. Yaani nashangaa sana mtu anakaa hivi anasema unajua huyu Gachagua ni mbaya sana, ametutesa, sio ametufanyia nini? Kwani nyie mnasahau Ruto ndo alikuwa president? Kama Ruto alikuwa mtu ambaye anampenda baba na anapenda ODM, hangekubali hata Gachagua kuongea hivyo vitu ambavyo alikuwa anaongea. Hangekubali hata marisasi sijui zipigwe namna ambavyo zilikuwa zinapigwa. Sasa hivi baba ameshaenda, mnataka mimi nashangaa unaanzaje kusema Gachagua ni mzuri, baba sijui eti Ruto ni mzuri, Gachagua sasa ndo mbaya. Kuna muda mwingine waga mnanishangaza sana ndugu zangu yani. Ai sana. Yaani watu hawawezi hata wakaona kwamba hapa yani kinachoendelea Ruto akiingia ni inaondoa hata nguvu ya upinzani yani. Ile nguvu ambayo ODM inakuwaga nayo ya kukataa kitu kinapoenda vibaya. Ai. Hasa hapo itakuwaje hapo? Hapo itakuwaje mniambie? Mjue hata nguvu ya ODM yenyewe itakuwa imepungua kama atakuwa ameingia huko. Nguvu yenyewe tu ya ODM. Siku hizi Mudavadi ni majina tu. Wetangula amebaki jina. Akina Amason Kingi ni majina tu. Hakuna kitu. Wana nini? Niambie wana nini akina, kama sio kukaa kwenye serikali kupata mshahara na maisha kuendelea. Wana nini? Jiulize mbona watambuliki? Walishauzaga vyama vyao. Walishavunja vunja yani vyama vyao na wakaingia huko ndugu yangu. Niambie wanapataga nini? Hakuna. Mimi nataka nimalizie hapo, lakini kama kuna mtu ana kitu kingine cha kuongezea, hamna shida, unaweza kuongezea hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kitu muhimu, make sure una subscribe, kwa sababu hiyo ndio itakupa nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.